Mchanga kwenye mashamba watu na korongo la maji, nani la maji.
Unamhoji huku unamwangalia hivi, Mheshimiwa Mkurugenzi.
Mheshimiwa
Sogeza microphone.
Wewe ni mgeni.
Ah, umeona umeanza kutetea.
Ah, yeye ni mgeni.
Kumbe mama muoga.
Walioondoka wawili na wajua. Walioondoka wawili ndio
Wewe ndio bosi.
Kwa hiyo tunakuhoji.
Ehe. Ngoja kwanza kuhoji, usichukue microphone.
Na kuhoji kuhusu mazingira ya Mwanga kuharibiwa kwa kuchimbwa mchanga.
Haya, mpe microphone atupe majibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi,
Ah, ni huyo. Mwambie Mheshimiwa mwananchi.
Mheshimiwa mama yangu, wananchi wangu wa Mwanga, naomba nikujibu kwamba wanaotoa vibali vya uchimbaji wa madini ni Tume ya Madini. Kama kuna changamoto ya mazingira, kama ulivyokiri kwamba mimi ni mgeni, naomba nilipokee na nitalifanyia kazi kuhakikisha kwamba napenda kuhakikisha kuona kwamba wananchi wangu wanapata maeneo ya kulima.
Kwani tume ya madini wako wapi? Simalizana hapa hapa tuti. Hiyo tume inayotoa vibali wako wapi? Eh? Wako mkoani kule. Ah, tunamwambia mkuu wa mkoa hapa hapa, kumbe hawapo, wako mkoani. Mama, majibu yako lazima apatikane. Kwa hiyo atatafuta huyo leo apatikane, tupate majibu, si ndio?
Tumechimba shamba la bibi kizee mwenye shamba lilolima toka mwaka 53 limechimbwa limekuwa korongo mpaka leo hii ndio tumeanza kusaidia.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya hapa yuko wapi?
Waliopita hawajatusaidia hata kidogo.
Huyu hapa. Sasa wewe mama, una watoto wangapi?
Watano.
Wa?
Watano.
Watano. Baba yuko wapi?
Baba alifariki.
Sasa hivi una ratiba gani?
Sina ratiba ya kuolewa.
Eh?
Sina ratiba ya kuolewa.
Ah, ratiba ya sasa hivi.
Eh?
Sasa hivi una ratiba gani?
Nikitoka hapana, naenda nyumbani.
Eh. Nyumbani wapi?
Pale chini Zungo.
Kuna haraka sana kwenda nyumbani?
Hapana. Kama kuna cha maana nitakaa.
Haya, sasa tunakubaliana. Mama, unaingia kwenye gari ya mkuu wa wilaya. Tunaondoka tunaenda mkoani kule. Anaenda kumtafuta huyo mtu anayehusika na utoaji wa vibali vya kuchimba maeneo ya watu. Huyu mkuu wa wilaya atakupa hela ya kula mchana kwake, apatikane leo tupate majibu.